Imeendelea kwa michezo miwili kuchezwa katika uwanja wa Nang'wanda Sijaona Mtwara na katika uwanja wa Mkwakwani. Katika uwanja huo wa Mkwakwani Tanga, mna mchezo wetu Betha Mwambela na taarifa zaidi.
Malizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, timu Mgambo JKT wala Young African iliweza kuona lango la mwenzake licha ya timu zote mbili kucheza kwa kukamiana. Lakini kipindi cha pili hali ilibadilika baada ya timu ya Yanga kuzidisha mashambulizi na ndipo dakika ya 76 Simon Msuva alipatia goli la kwanza timu ya Yanga. Na dakika ya 81 ya mchezo Hamis Tambwe alipatia timu hiyo goli la pili na kusababisha kuondoka uwanjani kifua mbele.
Na basi matokeo hayo, mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Ndanda FC na JKT Ruvu, ambapo katika mchezo huo uliochezwa katika uwanja wa Nang'wanda Sijaona Mtwara, timu hizo zilitoka suluhu. Michezo mingine ya ligi hiyo itachezwa Jumapili kati ya Ruvu Shooting na Simba katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Prisons itaikaribisha Polisi Morogoro na Coastal Union itakuwa nyumbani kuikabili Azam FC. Ikumbukwe kwamba kesho katika medani ya kimataifa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ipo Lusaka na itacheza na Shepolopolo ya Zambia katika mchezo wa kwanza wa kutafuta tiketi ya kucheza fainali za kombe la All Africa Games za kufanyika Septemba huko Congo Brazzaville. Na mchezo mwingine wa kimataifa ni kule Cairo ambapo timu ya taifa ya Ufukweni itacheza na timu ya taifa ya Misri katika mchezo wa kutafuta tiketi ya kucheza fainali za kombe la mataifa ya Afrika zitakazofanyika Shelisheli Aprili mwaka huu. Katika mchezo wa kwanza uliochezwa Escape One Dar es Salaam, timu ya Tanzania ilipata kichapo cha kufunga magoli 6-2.